Juni mosi mwaka huu 2020 ndio siku maalum ambayo imetangazwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kufunguliwa vyuo vikuu na vyuo vya kati kutokana na karantini ya takriban miezi miwili na nusu iliyotokana na ugonjwa hatari wa korona. Mkurugenzi wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE Campus ya Mbeya, Jeremiah Tumaini, ametoa utaratibu wa namna chuo hicho kilivyofanya maandalizi ya mapokezi ya wanafunzi mara tu watakaporejea chuoni hapo.
Ikumbukwe kwamba mnamo tarehe 17 mwezi Machi mwaka huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitangaza kufungwa kwa shule zote nchini vikiwemo vyuo vikuu na vyuo vya kati, na hii ikapelekea wanafunzi wetu kurudi majumbani kwao kwa ajili ya kujilinda na gonjwa la hatari la korona ambalo lilivamia dunia na nchi yetu. Lakini hivi karibuni Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alitangaza kufunguliwa kwa vyuo vyote ifikapo tarehe 1 mwezi Juni. Hili basi ndilo lililopelekea kwetu sisi sasa kama chuo na kama kampasi tuweze kufanya maandalizi na tuwatangazie wateja wetu na wanafunzi wetu kwa ujumla na jamii yote kwa ujumla ni jinsi gani tumejipanga kwa ajili ya kupokea wanafunzi hawa watakapokuwa wamerudi vyuoni, ili waweze kuja bila wasiwasi na waweze kuja wakiwa wanajua kabisa kwamba sisi kama chuo, sisi kama kampasi tumejipanga vizuri na tutawapokea vizuri bila shida yoyote, na watakuwa salama kwa kipindi chote watakapokuwa chuoni.
Je, uwiano wa idadi ya wanafunzi waliopo chuoni hapo itashabihiana na mazingira halisi kutokana na tatizo hili la ugonjwa wa korona hapa nchini? Mkurugenzi wa chuo hicho cha elimu ya biashara CBE Campus ya Mbeya, Jeremiah Tumaini, anaeleza.
Idadi ya wanafunzi tulionao ni wanafunzi 400 kwa sasa, na watakapokuwa wamefika chuoni, ili kuwezesha sasa kwamba wasiwe kwa msongamano sana madarasani, hakutakuwa na darasa lolote ambalo litakuwa na mhadhara wa wanafunzi zaidi ya 100. Hiyo ni kwa ajili ya kuzingatia ile social distancing ambayo kila darasa walao likae wanafunzi ambao watakaa kwa umbali ambao unaridhisha, ili wasije wakaambukizwa au wakaambukizana magonjwa mbalimbali.
Ni namna gani uongozi wa chuo hicho cha elimu ya biashara CBE Campus ya Mbeya ilivyojipanga kuwapokea wanafunzi wa chuo hicho ikizingatia kuwa kwa muda mrefu walikuwa nje ya masomo? Mkurugenzi wa CBE Campus ya Mbeya, Jeremiah Tumaini, anatoa ufafanuzi.
Tumejipanga kimazingira, lakini pia tumejipanga kimasomo, lakini pia tumejipanga kwa mambo mbalimbali ambayo yatawasaidia hawa wanafunzi hasa kwa kipindi chote ambacho watakuwa hapa chuoni. Kimazingira niseme tu, tulikuwa tunajipanga kipindi chote na tulikuwa tunaendelea kufanya usafi wa mazingira yetu kama kawaida, lakini sasa kwa kuwa wanafunzi wanarudi na eneo letu litakuwa na wanafunzi wengi, basi tumeongeza taratibu za kujilinda ambazo ni nzuri zaidi na ni bora zaidi. Tumeongeza mazingira ambayo yana vifaa vya kujikingia kama sehemu za kunawa mikono zenye vitakasa mikono, lakini vile vile tumehakikisha kwamba sasa mazingira yale ambayo wanafunzi wanakuwa mara kwa mara kama madarasani, kunakuwa na usalama na uhakika zaidi wa wanafunzi kutoambukizwa au kuambukizana magonjwa. Na hili ni pamoja na kuweka taratibu za wanafunzi wachache wachache kwenye madarasa yetu. Kiujumla niseme tu tuna wanafunzi 400, lakini tutahakikisha kwamba hakuna darasa lolote litakalokuwa na wanafunzi wanaozidi 100. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa wanafunzi wetu wanakaa kwenye mazingira salama. Lakini vile vile tutaendelea kuwapa taratibu zetu mbalimbali watakapokuwa chuoni ili waweze kuwa salama zaidi. Tumejipanga kwamba hawa wa intake ya Septemba tunajua kwamba walikuwa wanaendelea na mazoezi mbalimbali ya darasani, na basi walimu wataendelea na mazoezi hayo kwa kuhakikisha kwamba hayatawaathiri kwa namna yoyote ile, kwa kuwa ni kipindi ambacho walikuwa wamekaa nyumbani kwa muda mrefu na hawakuwa wanapata labda accessibility ya namna mbalimbali za kujifunza.
Kadhalika, Jeremiah Tumaini anatumia fursa hiyo kuelezea namna ambavyo chuo hicho cha elimu ya biashara CBE kinavyotoa programu zake kwa msimu wa mwezi Machi na Septemba kila mwaka.
Katika chuo chetu kwa hizi nilizosema ni intake mbili ambayo ni Septemba na March, tunazo stashahada na astashahada. Nikianza na astashahada Yaani cheti. Tuna astashahada ya msingi ya uendeshaji wa biashara, yani Basic Certificate in Business Administration. Lakini pia tuna astashahada ya msingi ya uhasibu, yani Basic Certificate in Accountancy. Lakini pia tuna astashahada ya msingi ya masoko, yani Basic Certificate in Marketing Management. Lakini pia tuna astashahada ya msingi ya ununuzi na ugavi, yani Basic Certificate in Procurement and Supplies Management. Hizo ndizo ambazo tunazitoa katika ngazi ya astashahada ya msingi. Sasa kwenye ngazi ya stashahada tunazo pia zile zile ambazo tunazitoa kwenye astashahada, lakini hizi sasa ni zile zile, na kwa level hii sasa tunaziita ni stashahada ya uendeshaji wa biashara, yani Diploma in Business Administration. Lakini pia tuna stashahada ya uhasibu, yani Diploma in Accountancy. Lakini pia tuna stashahada ya masoko, yani Diploma in Marketing, na mwisho tuna stashahada ya ununuzi na ugavi, yani Diploma in Procurement and Supplies Management. Hizo ndizo programu ambazo tunazitoa kwa hapa kwenye kampasi yetu na tunazipokea kwa mara mbili kwa mwaka, yani mwezi Machi na mwezi Septemba. Kwa ufupi, kampasi yetu ya Mbeya ilianzishwa mwaka 2013 ikiwa kama kampasi ya nne kwenye kampasi nne ambazo ni Dar es Salaam makao makuu, Dodoma na Mwanza, ambazo ni kampasi nne za Chuo cha Elimu ya Biashara ambacho ni chuo cha serikali kilicho chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kampasi yetu ya Chuo cha Elimu ya Biashara hapa Mbeya, tupo kwenye makutano ya barabara ya Karume na Chunya au eneo linalotambulika kama Uzunguni B.
Kutoka jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.